2020 ndo kwanza kabisa hii, tuko mwezi wa tatu, huenda pia tukashuhudia mambo mengi sana kwenye entertainment story. Karibu tena Hot Chamber TV kwa ajili ya updates na habari zote ambazo zina trendi ndani na nje ya mipaka ya hapa Bongo. Sio kesi, kesi ni kwamba kuanzia tarehe 6 ya June 2011 msanii kutoka Tanzania Diamond Platnumz pale alipoamua kufungua YouTube channel na kuamua kwanza kuweka show zake na nyimbo zake mbalimbali kwenye mtandao huo, ameweza kukusanya kijiji na kuwa msanii wa kwanza wa kuweka contact nyingi, lakini pia hizo contact zikaweza kufikisha views wengi kuwazidi watu wote Afrika hapa kwa upande wa wasanii. Huenda kwa upande wa media na vitu vingine huko wakawa na views wengi, lakini kwa upande wa macelebrities Diamond Platnumz is leading number 1. Hongera kwake Diamond Platnumz. Sasa hivi hongera hizo zimfikie kwa sababu yeye yupo kule karantini. Sasa nataka nikufahamishe kwamba contact alizokuwa anaweka mle ndani zilihusisha show zake alizokuwa anafanya nje na ndani ya mipaka ya hapa Bongo, lakini pia unakuta safari zake zile alizokuwa anafanya, lakini pia remix alizokuwa anafanya na watu wengine. Huenda wimbo ukawa mtu mwingine, lakini yeye akafanya naye remix, basi ile mlazimu ye Diamond kuweza kuweka makubaliano kwamba kuweza kuichukua na kuweka hiyo contact kwenye channel yake. Lakini pia nyimbo zake yeye binafsi mbalimbali amekuwa akiweka tangia kuanzia 2011 mpaka sasa hivi takriban miaka imepita 9. So views alizoweza kufikisha ni milioni 900, yani amebakiza milioni 100 ili aweze kufikisha views bilioni 1. So unaweza ukaimagine kwamba Diamond Platnumz sasa hivi kwenye YouTube ndio mfalme wa Afrika, alafu namba 2, namba 3 pia unaendelea kuzitafuta huko kwa watu wengine. Lakini ukiachana na hilo pia yeye ameendelea ku break records nyingi sana. Ukipitia kwenye YouTube channel yake sasa hivi yeye ana subscribers 3,280,000 na ushehe huko. Kwa hiyo unaweza ukaona mafanikio YouTube Diamond ameyateka sana sana sana. Okay, mimi nataka nikudondoshee baadhi ya nyimbo ambazo zimeshawahi kufanya vizuri kupitia mtandao wa YouTube, lakini pia na kwenye YouTube yake pia zina views wengi na zimesababisha kwa namna moja ama nyingine kuweza kufikisha views milioni 900, huku akiendelea kusubiri milioni 100 ili aweze kudondokea pale mwishoni. Cha kwanza nitakuwa nazitaja hizi nyimbo randomly ambazo anakuwa amezifanya katika vipindi tofauti tofauti. So Nitampata Wapi ni moja kati ya nyimbo ambazo zilikuwa zina ujumbe wa mapenzi wa kuachwa na imetoka miaka 5 iliyopita, na ukiingia kwenye YouTube channel at Diamond Platnumz basi utakuta huo wimbo wa Nitampata Wapi akiwa ameimba peke yake ukawa una views zaidi ya milioni 26. Kwa hiyo kwenye YouTube channel imechukua miaka 5 kuweza kufikisha views milioni 26. Zilipendwa. Zilipendwa ni moja kati ya nyimbo ambazo zimefanya vizuri sana kwenye Bongo Flava yetu, ukizingatia zimewakutanisha wasanii wote katika record label ya WCB, lakini wakaona so vyema basi wakiamua kuiweka pia kwenye channel ya Diamond Platnumz, ukizingatia yeye ni CEO wa WCB. Na humo ndani kwenye huo wimbo utamkuta Diamond Platnumz mwenyewe, utamkuta Harmonize, utamkuta Rayvanny, utamkuta Lava Lava, utamkuta Queen Darlings pia naye yumo katika huo wimbo wa Zilipendwa. Ni moja kati ya nyimbo ambazo tangia kutoka kwake sasa hivi imechukua takriban miaka 2 na inaendelea kufanya vizuri sana, huku katika YouTube ikiwa na watazamaji milioni 27. Kwa watazamaji milioni 27 ndio ameweza kuisaidia wimbo huo kuweza kuwa miongoni mwa nyimbo pendwa. Wimbo unaofuata hapo ni Kidogo featuring P Square Peter na Paul Okoye kutoka Nigeria ni washikaji ambao walikuwa wanafanya vizuri sana kwa kipindi cha nyuma, lakini sasa hivi kila mmoja anafanya kama solo kwa sababu kundi lao limevunjika na they get no longer to be P Square. Sasa hivi kila mtu yuko kwenye maisha yake mengine na anafanya muziki wake na harakati nyingine. Kwa hiyo walimsaidia Diamond Platnumz pia katika kolabo ya Kidogo na kuweza kufikisha views ama watazamaji milioni 30 ndani ya miaka mitatu. Lakini pia wimbo unaofuata ni Salome. Huu ulikuwa ni wimbo wa kwanza wa Diamond Platnumz kusainiwa chini ya record label ya dunia, mimi naweza nikasema hivyo kwa sababu ni moja kati ya record label ambao iliwasaidia sana sana na ilihusika pia kuuza nyimbo kimataifa. Kwa hiyo pia hii nyimbo ya Salome ilikuwa na views milioni 31 ndani ya miaka mitatu. Kwa hiyo nyimbo nyingine inayofuata ni Number One Remix. Hii ndo nyimbo ambayo kolabo ya kimataifa ambayo iliyomtambulisha Diamond Platnumz kwenye soko la Afrika na duniani pia, akimshirikisha Davido kutoka Nigeria. Na sasa hivi kwenye mtandao wa YouTube imechukua takriban miaka 6 na yenyewe imeweza kufikisha watazamaji zaidi ya milioni 40 ndani ya mtandao wa YouTube. Sikomi ni moja kati ya nyimbo za Diamond Platnumz zilizofanya vizuri bila kupromotiwa sehemu yoyote, Instagram ama sehemu nyingine yoyote mtandao wa kijamii. Yeye aliamua kuitoa tu na kuiacha iende bila kuifanyia interview wala media tour. Lakini sasa hivi kwenye YouTube channel ya Diamond Platnumz pia imechukua miaka miwili kuweza kufikisha watazamaji milioni 40. Kwa hiyo pia inaendelea kufanya vizuri. Kwa hiyo nyimbo nyingine inayofuata hapo ni wimbo wa Diamond Platnumz akimshirikisha Ne-Yo kutoka pande za Marekani. Nyimbo hii imepigwa sana kwenye maharusi ya watu tofauti tofauti ndani na nje ya mipaka ya hapa Bongo. Na Ne-Yo ni msanii kutoka Marekani aliyetamba na kibao cha wimbo wake kama Miss Independence na nyimbo nyingine pia, lakini kwa kibongo bongo alishirikishwa na Diamond Platnumz na wimbo ukafahamika kama Marry You, na imechukua miaka mitatu kuweza kufikisha views milioni 41. Kwa hiyo Diamond bado anaendelea kufanya vizuri pia. So ukidondoka tena African Beauty featuring Omarion kutoka Marekani, mshikaji ambaye amesha kutamba na kolabo kali akiwashirikisha watu kama kina Chris Brown. Pia Bongo alidondoka kwa ajili ya kufanya kazi na Diamond Platnumz, na kupitia YouTube African Beauty imeweza kufikisha views zaidi ya milioni 45 ndani ya miaka miwili. Wimbo unaofuata hapo ni Inama featuring Fally Ipupa kutoka Congo, Diamond Platnumz akishirikiana naye. So imeweza kuchukua miezi 9 tu, so bado haijafikisha mwaka hata mmoja, na ina views ama watazamaji milioni 52. Kazi nyingine zilizoenda vizuri ni Nana, nayo ina views milioni 60 akimshirikisha Mr Flavour kutokea Nigeria, na hii kazi na miaka 4. Yope Remix ina miezi 6 tu na ina watazamaji zaidi ya milioni 73, huku Jeje ambayo ndo hit song sasa hivi ipo kwenye rotation kali ikiwa na watazamaji zaidi ya milioni 8 na laki 7. Hongera nyingi zidondoke kwa Diamond Platnumz kuendelea kuwa vizuri, lakini pia show mbalimbali behind the scene ambazo ameziweka pia kupitia mtandao wake wa YouTube channel ya Diamond Platnumz, ukiingia utakutana nazo, nazo zimeweza kufikisha views wengi. Kumbuka pia behind the scene ya kwanza kuweza kufikisha views milioni 1 in Africa, hope ni Diamond Platnumz pia ameweza kufanya hivyo. Kwa hiyo zote hizo zinaungana kwa pamoja kuweza kupushiana. So ukijumlisha kazi zote, content zote alizoweka kupitia mtandao wake wa YouTube zimeweza kufikisha milioni 900. Kwa ukigawana milioni 900 kwa miaka 9, kila mwaka alikuwa anafanya kazi ambazo zinafikisha zaidi ya views milioni 100. So ukijumlisha kwa miaka 9, 100 mara 9 ni milioni 900. Kwa hiyo anasubiri milioni 100 ili aweze kufikisha bilioni 1. Ikumbuke kwamba Diamond hana wimbo ambao ameweza kufikisha views milioni 100 kwa wimbo mmoja, lakini kwa content zote kijumlisha amefikisha views ama watazamaji milioni 900. Hongera kwa Diamond Platnumz, pia hongera kwa Bongo Flava kwa sababu ndio mziki ambao Diamond Platnumz anatokea na sanaa ya Tanzania pia Shukrani za dhati kwa Baraza la Sanaa la Tanzania kwa sababu kwa namna moja ama nyingine imetumika busara ya pekee kumuonya, lakini pia kumshauri ili aweze kufanya kazi zenye ubunifu na ubora ili aweze kuipeperusha bendera ya Tanzania kupitia Bongo Flava. Kupitia Hot Chamber TV, mimi ni CHAPO95, The Comedy Chapo 95. Endelea kusubscribe Hot Chamber TV kwa kwanza kupata taarifa na habari zote zinazotrend, huku tukiendelea kujikinga vyema na janga hili la corona ambalo ni janga la kidunia. Stay home, wash your hands, lakini pia uendelee kuhakikisha.